Bado mimi ndio incoming chairman wa ODM. Kwa hivyo tunakaribisha bunge la Jacaranda, karibu tena, simama na sisi. Alafu wananchi, mgeni kuja mkaribisha kwa shangwe, si ndio? Nikofi makofi ya Patrick. Makofi ya Patrick wapi? Soni, makofi ya Patrick. Makofi ya Patrick Nduru. Sawa, karibu sana. Nashukuru.
Yes, Nuru.
Nuru.
Okay. Aya. Bunge oye! Bunge pamoja na CS pamoja na security yote, masajenti at arms na okay, thank you, thank you, thank you. Nowadays I'm speaking English, but today I'm speaking Swahili. Okay, nilikuwa nasema hivi, masajenti wote na wale watu ambao huwa wanakuja kutusaidia hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Hamjambo? Mgendi haujambo? Uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Okay, mimi ndo naitwa Nuru Okanga, na unapoona hao watu wote kwa bunge la mwananchi Jacaranda tuko na umoja. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mtu asikudanganya ati bunge la mwananchi Jacaranda limegawanyika. Ukiangalia hao masajenti at arms wamejipanga. Ukiangalia president wetu ambaye anaitwa William Jahom, tumejipanga. Tuko na flag bearer yetu pale juu. On Friday tunaipeleka juu, Monday tunaipeleka juu. Pia sisi tuko na serikali yetu hapa. Venye Ruto anapandishiwa bendera ndio sisi tunapandishia president wetu. Venye Ruto ako na ma-CS, president pia amechagua ma-CS. Venye Ruto amechagua maambassador.
Ruto ametuma nani hapa?
Pia president wetu William Jahom amechagua maambassador, na mimi ndio mmoja wao ambassador wa bunge la mwananchi, nikisaidiwa na Omosh. Mimi ndio wa kwanza, Omosh wa pili, Kennedy Songa Songa, usiku wa manane Kimbikimbi, lakini hawako karibu. So sitaenda kwa mambo mingi, tuko hapa kwa mchango ya mtoto wangu ambao unajua ulielezewa ako na shida ya kidney failure na ni uchungu sana, kidney zote hazifanyi kazi, lakini kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, kwa maombi yenu na mchango yenu, ninaamini huyo mtoto atakuwa sawa, na ninaamini siku ingine sitachangiwa kwa sababu ya huyo mtoto. Leo ndio kuwa siku ya mwisho na forever, forever, forever. Na akikuwa mkubwa pia hiyo shida isitokee, iende na iende na iende na iende milele. So sisi tunashukuru mwenye amekuja kukuanguka kwa miguu ndio wako. Mimi nashukuru umekuja. Chochote ambacho utatoa hapa, hiyo ndio mimi nitapokea. Kuna watu wako na mamilioni lakini hawajakuja, lakini wewe umekuja. Na venye unahitaji hiyo kiti ya president, unajua wewe unataka, lakini hatujaambiwa, eh? Na venye Omosha amesema hii bunge la mwananchi ni product ya Raila Amolo Odinga. Product ya Raila Amolo Odinga. Baba leo hii akiamuka aseme ni wewe, mimi Nuru Okanga nani nikatae? Mimi ni nani? So nilikuambia na hiyo bado nitarudia kukuambia, kwa sababu mimi ni mtu napendanga kuambia mtu ili atengeneze njia. Ulisema wewe ni Mluya, unatoka Vihiga. Kuambia Western tuko na kaunti 5, uko na kazi. Tembea hizo kaunti zote 5 uwaweke kwa mkono. Ukitoka nje ukuwe umetengeneza nyumba. Pia hapa mbunge wa hapa ni Babu Owino. Babu Owino angeambia hao masajenti usiingie, haujaingia hapa. Hiyo ni ukweli. Hapa huwezi ingia bila ruhusa ya Babu. Ukiona umeingia hapa, Babu Owino amepeana authority. Pia mheshimiwa hapa ambaye ni MCA David Odhiambo Magoba amepeana authority. So wewe feel at home. Na 2027 tunakuombea isiwe tu sarakasi. Tunakuombea ukuwe kwa ballot. Pia tuko na macho ya rais ambaye ni huyu kijana, yeye ndiye anakilishanga hapa rais. Hii bunge iko independent na kila mtu anatoa maoni yake. Yeye anawakilisha Ruto, sisi tunawakilisha Raila Odinga. But watu wa UDA wako na maisha mbaya sana. Sisi tuko safe. Kiangalia president wetu kifua imejaa, bodyguard analindwa usiku na mchana. Nikimalizia, siku moja ukianza rally, hawa vijana umeona hizi sura, Kuwa tano ama sita, tembea na wao, hakuna mtu atakuguza. Mtu akitokea hapa inakuanga vitu ngapi? Ukimbie ama upigwe. Na president wetu anatuambianga mtu akikuja kwa mawe, hata wewe enda na mawe. Akikuja na rungu, rungu zuko hardware, enda ununue. So hapa tuko sawa na Mungu akubariki. Thank you Mr. Speaker, tunakuheshimu. Maji ya rais, karibu.
Wanabunge oye! Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala, na mimi nikiona mtoto wetu anaania urais, mimi naunga yeye mkono. Mimi pia mimi ni Mluya, na mimi ninashukuru sana umeweza kufika kuweza kuungana na sisi kama jamii ya kutoka Western tuweze kusaidia mtoto wetu Nuru Okanga. Sasa mimi wewe ile kitu utatoa hata sisi tutashukuru. Unajua pale juu wale wako na pesa mingi hawajafika hapa kukusaidia, lakini wewe umefika. Sisi tunakushukuru sana kuweza kufika hapa. Kitu ingine, mimi ni sapota mkubwa sana wa George Natembeya. Sasa wewe uko hiyo pande yetu ama uko pande ya Wetangula? Uko pande ya Wetangula. Sasa mheshimiwa, uko na kama uko pande ya Tawe, mheshimiwa, sisi tutatembea na wewe kwa hiyo njia, lakini ungesema unatembea na Wetangula ungetembea peke yako, maana sisi kama jamii ya Western tunataka kushikana kama jamii. Sasa mheshimiwa, wewe tushike mkono tutembee na hawa watu wa Nyanza, si unajua ni wetu, si tumewashika mkono sana. Sasa hii njia lazima tutatembea nao. Asanteni sana, na mtembee na George Natembeya pia.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Kwa majina ni Kennedy Songa Songa, Migori County ndiye natoka. Kamgundo location, Kamgundo to, Uriri constituency. Spokesman ya Makarao Kenya mzima. Mimi ndiye macho yao. Na I'm not afraid to say that. Mimi ndiye spokesman ya Kenya mzima, Karao Kenya Police. Sasa kitaweza sema, nataka kumwambia tu Okanga the word of encouragement. Hapa si politics. Wale wengine wameongea politics, lakini umejua kuna wengine kila mtu. Lakini mimi Kennedy Songa Songa man with wisdom. Nasema hivi, Okanga ukisoma Matthew inasema hivi. Matthew ama Mark. Matthew, Mark, hizo ni vitu moja. Ama Luke. Matthew.
What's the point?
Si vitu mbili, hiyo ni kitu moja nani. Unaweza soma Luke, usome Matthew ama usome hizo zingine, lakini kwa hii basi yangu inatoka Matthew ama Mark. Juu hizo zote ndiko na New Testament. Kuna basi nasema hivi, ile masaa ulikuwa na shida, ukishikwa, ulikuja kunitembelea. Nilikuwa na njaa, ulinipea chakula. Nilikuwa mgonjwa, ulikuja kuniona. Lakini pale mbele anauliza, utauliza Yesu Mesaya, ulikuwa wapi? Na atajibu aje? Masaa Okanga alikuwa na shida, ulimtembelea. Leo hii mheshimiwa amemtembelea, kweli ama si kweli? Naona hiyo ndiyo kitu naweza kumwambia Okanga. Okanga, wale watu wamekutembelea masaa uko na shida, au ndio watu utatambua. Mimi niketi songa songa, ningeongea mingi juu mimi ni mtu wa politics, lakini due to time waje tu nikate hapo. Asante.
Asante sana. Warembo wa bunge mmoja tu.
Bunge oye! Mheshimiwa, tunakaribisha sana hapa kwa bunge.
Weka mic kwa mdomo.
Tuko wamama wako, usiseme ni wazee tu watukaribisha. Kwa hivyo hiyo kitu ukipata ukumbuke pia kuna wamama, na kuna msemo unasema
Face camera.
Angalia kamera wewe.
in every successful man there is a woman behind. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako na tunakushukuru sana kwa sababu umekuja mahali hapa kulia na sisi, umekuja mahali hapa kushirikiana na sisi. Karibu sana, na wakati mwingine ukipata nafasi ukuje tukae chini sasa tuzungumze. Saa hizi wakati wa kuzungumza. Asante.
President, because of time.
Yeah, Honorable Patrick Osoi, wanabunge, wageni, habari zenu? Yeah, mimi yangu itakuwa machache sana.
Honorable Patrick Osoi ametuambia atasimama na sisi. Sisi pia tutasimama na ye. Na umesikia Omosh wana hao amesema hapa, raundi hakuna ati nitarudi baadaye. Ni saa hii, saa hii ndio akuwe president. Hata kama wale wengine watakuja kama ni MCA, MP, women rep, governor, atufanyie ndio tumpigie hata ndio tumsupport. Sasa Honorable Patrick Osoi aliniambia ye mwenyewe atatuwekea chakula kwa meza mwanzo ndio tuingie kwa siasa. Sasa mi naomba tu Honorable Patrick Osoi promise zake zote afanye. Kwa hayo machache, asanteni sana. Mimi ndio president wa bunge la mwananchi Jacaranda na Kenya nzima.
Na halafu mimi ndio nini mwenye no, mimi ndio mtu ana we umetangazia mheshimiwa shitakatanga shimane angumu no dhigo jo Uganda.
We,
Wewe.